Na kufuata a lot of women blindly, kuita a stranger. Unajua alikuwanga naitanga Jacqueline mom hapa hivi kwa platform. So imagine anatolewa kwa hiyo situation, lazima apate another mom wa kufuata. Hawezi kuwa independent. That's why unaonanga akili yake inakuanga ndogo. Umeelewa? They are dimwits in short. Kwanza hata before wani analyze wanafaa kuoga. Most of those people wanakuanga huko, they are very dirty. Wakikuja kwa screen hivi ukiwaangalia, they are very difficult to look at. Akina June na Maragwe. Very ugly women. Hopefully they can take care of their minds. It's so difficult to be bad looking and then ukue tena na zero brain. You gotta pick a struggle bwana. Chagua kitu moja, ukue na akili ama ukue tena bad looking. Chagua moja.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na yeye kesho. There is no problem. Tomorrow tuko gangari. Ata address ke TikTok trends kesho vizuri. Si ni poa tu kama ni TikTok trends ana address. Tuko interested. Eh?
Zi. Kesho.
Kukuwa part of the people being addressed. Kesho tuko naye. Game yake inaanza saa ngapi kesho?
Hata sijaiona.
Game za TikTok huanza saa 4, so by saa 3 mnafaa kuwa mmemaliza kuvaa manguo zenyu za maombolezi.
Nini?
Sema normally games huanza saa 4.
10 p.m. ni saa ngapi? 10 p.m. ni saa ngapi ya America guys? Watu wa America, hebu mniandikie. Hiyo ni saa ngapi ya America?
10 p.m. Huwa ni saa 9 ya Amerika, masaa za Washington. 3.
So tunafaa
4. 4.
kuwa before hiyo game, 3 hours before we need to be on the account before hata game ianze.
DIANA Rose yako busy.
Magazeti inatusi nani? Waende waoshe matako kwanza wakuwe safi. Most of the people analysis wa magazeti ni wachafu, hata waogangi. Waoge kwanza. Umeonanga hao magazeti vile wanakujanga kwa screen vile wanakaa? Wanabrushingi hata meno kwanza. They need to shower first, clean their teeth before they address me. Na hao pia wakitaka vita, akaunti yao ya pili itaenda. Sawa. Mkitafuta vita, si tunakuja, tuko ready for vita, hatujameza madawa. We are all set and ready for war. Mkitaka vita, we are open. 411. Tulikuandika kazi, kuja utuambie vitu zinafanyika huko nje. Eh? Ama umejiappoint tu?
Eh, yawa. We.
This time nilipata beauty, this time nilipata nini poa yenye ina match na ya kusaidia lips zangu. Nakumbuka nilikuwa na struggle about a nice.
The last hata ngoja, hata ile time ulikuwa sijui umeenda mbali na simu, Jill Scott akiwa hapa nilikuwa namwambia zile spices.
Yeah, oh my God, the spices are so good. My. Hata sijui kitu niseme. I'm enjoying the spices so much. They are so good. They are so fragrant. Unajua mimi napenda spices zinanukia. Mimi hupenda spices zinanukia.
Yeah.
Yeah, zinanukia sana. I love them. They are good. The spices are very good. I don't know.
I don't know how they do it, but unajua siku hizi hata hizi spices za tropical heat hazikuangi zile original sana. Hizi zinanuka nini? Hata ukipika nazo ziko funny funny. But hiyo yenye ulinitumia, hey, kwanza hiyo danajira, we, niliipenda sana. Na the cardamom, because I love to use cardamom on my rice. It's very good. Uko single hapana.
Hiyo Danajira kumbe ilikuwa nini? Ilikuwa legit hivyo. Unajua when I was actually nikiwauliza vile ulisema utaki zile whole grains, unataka hizo zenye zimesiagwa. I asked them sasa hizo ya
Yeah, because the whole grain zinanipatia kazi ngumu ya kuzisaga kama zimeshafika huku and I don't like that.
yeah. Niliwauliza ni aje hii kusaga like ni fresh ama wakasema ndio maana there's a spice you wanted ukapata wako ile biriani masala. You remember? And then they said that hawajainini yet, they have not crushed.
Siaga.
Na nikajua okay, sasa kumbe mpaka nini zao huisha. Unajua shop, kuna shop zingine unapatanga hizo spices haziishi. Kumbe ni stock inalala.
Kuna watu wenye wananunuanga tu hizi za kawaida za duka alafu wanakuja kuwauzia pia. People are crazy out here.
Yeah. Hiyo place iko na spices poa by the way guys. It's a very nice place.
I like that.
Watu wako Mayulu. Yeah, kwa niongelele hapo ulikuwa mbali. Hata Jill alipata ile na oil yake mpaka amefungua kamera sijui kama uliona.
Unajua sijaanza kutumia hiyo na oil. Nilianza tu juzi kuitumia and I already feel like kind of good about it. But I'll know. Nitajua.
Jill amesema alianza kuitumia mpaka ametuona amefungua kamera tukaona the hairline huku mbele. I was like, wow, she needs the mist now.
So imegrow. What? So ulinitumia mpaka mist?
You have the mist by the way.
Oh. I did with it.
The name of the mafuta is called Now Oil. Guys, hao watu hawajanilipa ku market manze.
So juu hujalipwa, you prefer not to.
Ati I'm trying to get keep. Anyway, nimesahau hiyo jina. I'll check the name. I don't even remember the name. Wacha niangalie receipt ndo iko na jina. It's a random place iko mnajua pale Nairobi Textile iko Luthuli. Ukiwa Luthuli Avenue hapo kwa hizo ma whatevers. If you ask there, let me get you the name first. Nitawaambia.
Hebu mtu aniambie mafuta unaweza paka kwa nywele ipunguke bila kutumia chemical.
Nitafutie jina.
My daughter ako na nywele mingi. Hiyo nywele hunipea stress.
We, hauko serious. Just texturize it.
Aki
Hata mimi mtoto wangu ako na nywele zingine ajab. I had to texturize. Usipake kem ati yote, unaitexturize, unainyorosha tu.
Lens wangu ako na nywele mingi. Hata sitakangi akishukwa lines unashindwa hizi ni aki ana nywele mingi.
Yes, hiyo place ya spices inaitwa Paroa. Hiyo place ya spices inaitwa Paroa. What's with this magazeti thing? Cause naona mpaka watu wananishare, wanani inbox and stuff. Let me see.
Inbox ni ati magazeti wanatutusi. Magazeti ni platform ya kuworry about.
Just a minute, guys. I think that's the only account. Wanasema account yake ni ya majuu, nothing will happen. Kwani what's with this magazeti? I don't understand how it started.
Huangukanga hata ya majuu. Account hata za majuu zo huanguka matakataka. Magazeti ni chokora wa TikTok. Yaani huyo ni mtu hata ukweli kupea attention tu. Mi waonanga kama machokora, mi wasishughulikangi na maneno zao.
Si ndio nawaambianga ni machokora wa TikTok wenye wananga akili, they make opinions out of stupidity. Ami waonanga kama chokora tu. Opinion zao hata hazimata. Woi gosh, nijikute ati ninapay attention to opinion ya watu wa magazeti. Sycophants wa Jacqueline, unajua hawajawahi kurecover from sycophancy. Delulus hawakuwahi recover from saka. Unajua hao wamezoea kulambanga mikundu za watu, unajua. When you are used to being kwa mkundu za watu, it takes a lot of time to recover ndio ukuwe independent. That is what people like kina Dula are suffering from. Dula was used to being in the anus ya wanawake na kufuata a lot of women blindly, kuita a stranger. Unajua alikuwanga naitanga Jacqueline mom hapa hivi kwa platform. So imagine anatolewa kwa hiyo situation, lazima apate another mom wa kufuata. Hawezi kuwa independent. That's why unaonanga akili yake inakuanga ndogo. Umeelewa? They are dimwits in short. Kwanza hata before wani analyze wanafaa kuoga. Most of those people wanakuanga huko, they are very dirty. Wakikuja kwa screen hivi ukiwaangalia, they are very difficult to look at. Akina June na Maragwe, very ugly women. Hopefully they can take care of their minds. It's so difficult to be bad looking and then ukue tena na zero brain. Ah, ah. You gotta pick a struggle bwana, chagua kitu moja, ukue na akili ama ukue tena bad looking. Chagua moja. Mara mingi ukinyimwangwa sura unapewa akili. Hiyo yao naye ni double tragedy. Sura mbaya, akili zero.
Naangalia inbox yangu, I'm trying to see, I'm trying to understand what happened. I don't know.
Yeah, Wekesa, you're also ugly looking and you don't have a job. That's why I'm addressing you. Hauna kazi. Tafuta kazi, wache kuombaomba wanawake pesa. Wekesa. Hauna kazi, hauna sura, ndio maana hata unaogopa sura yako, hutaki kuitumia. Weka sura kama unajiamini. Weka sura. Tumeona una sura, unaogopa hata kujieka we mwenyewe, unakuja kuongea na sudo. You are so scared of your own face because it's very ugly. You cannot put it on your own profile. Ni wewe ndio unaumwa because you're hiding. Sio mimi. Me, I come live with my face. You are at the pseudo. You are the one that's hiding. Imagine being so ugly that you're even afraid of yourself.
Di, achana na wasi. Achani na issue. Me, I don't even understand what happened where. I don't get watu wananisharia ma message and stuff. Mara nimeona mwingine amenisharia inbox ati sijui nani aliniblock kwa sababu nilitukana Otuoma. Mimi Beauty. Listen, if there is kama kuna kitu moja you will never find me insulting. You will never find me insulting. That one you will never find me doing that. Anyway, ni sawa. Si tuendelee, we were talking about very different stuff jamani before this happened. DC, tuachane na hii tuongeni vitu zingine tafadhali.
Sijasikia kitu unasema ati natembea by the way.
Nasema tuongelele stories zenye tulikuwa tunaongelelea. Like we were in a different, very different conversation. Tulikuwa tunaongea kuhusu sijui nini zinaitwaje?
Oh, unaogopa hao machokora yenyewe. Tunaweza acha machokora kidogo. That's fine. This is your account, I'll respect it.
Thank you, I appreciate that. I appreciate that. Guys, let's talk about something different. Wale wamenisharia messages, I have read them all. Don't worry, it's fine. So I was saying hiyo place ya siri ya
Ati wanakusherea messages aina gani? Sijasikia hiyo part.
Ati wanakuja kukuambia nini?
Wanasharia message that I was found insulting anaitwa nani, Otuoma. So I'm like, you never find
But let me ask you on a serious note, did you insult Otuoma?
I have never insulted him.
Then why are you bothered about those messages? I'm just wondering.
Diana, wewe ndo hautusikii, uko kwa makelele. Wewe hutusikii vile tunaongea vizuri. That's why unaona ni kama we are continuing to explain the whole thing again. So hiyo place ya spices inaitwa Paroa na hiyo mafuta ya nywele tulikuwa tunaongelelea inaitwa Nao Oil. Paroa, Parowa. Iko Luthuli, hiyo side ya Nairobi Textiles. Huko ndo spices ziko. Okay.
Anyway. Sasa hebu sema nisikie. Sasa nakusikia. Ati messages zimefanya?
Now you can hear me. I am saying that there are people wenye wameni inbox, wamenitumia messages, wakaniambia that account inaripotiwa, sijui inasemekana nilikuwa natukana Otuoma, whatever. So I'm like, me, you never find me insulting anyone. That's just it.
Yani you are scared.
It's not about being scared. I'm shocked that somebody would say that I was insulting someone on this app. You never find me insulting anyone. You know, that's just it. Someone call TD. Four? I don't have TD's number. Aya, tuendelee. Sasa you have confused the whole story. Tulikuwa tunaongea vitu different.
Eh, makofi, makofi ni kwa mamako H&S store.
Conversation ilikuwa ina flow.
Kuma mamako wewe. Nimekutusi juu najua we ni nani, umbwa. Aya, kuja utusi tena. Anyway, hapa kwa TikTok ukianza kuogopa watu unaanza kusikia my inbox. Itakuwa ngumu kurun a platform because mimi naye nikiingia kwa platform yako obviously I make people uncomfortable.
D, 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 let me tell you. Let me tell you, me, I'm too lazy to fight. I'm too lazy to insult. That's just it. It's not about ati being afraid or whatever and everything. I've been opening the platform time and again ever since the past 1 week. It has been hot over here. Like anything happens at any minute. So I'm not trying to ati be afraid or whatever. I'm just too lazy. Naanza wapi sasa? Who am I going to start responding to?
Oh yeah, Ati Pato, Achibri ni nani kwani? Who is Achibri by the way? Haya, kuna mtu anaitwanga Achibri kwa hii platform. Ni nani? Simjui ni nani? Like who is she? Ako significant kweli?
Yawa. Ah, ah, ah. Guys, the host is tired and she doesn't have anything to say. Chukueni mic. Mi ni mvivu. Sijui mjibu gani.
Imagine ati mtu anakuja kutuambia juu ya Achibri. Who the hell is Achibri? Ni nani? Guys, yeah, washiwali. Guys, mnajua kenye tunafanya usiku leo. After nimetoka kazini. You know what we are gonna be doing, right?
Ah, mshanichosha. Ati watu wa TD na kwa beauty ni wanyako. Ah, ni pia sasa mnanichosha. Mkimaliza hiyo story, okay, wait, mambo ikipoa mniambie nifungue mic tuongee.
We actually talked about the same thing that happened yesterday. It's ni kama tu ilikuwa imejipanga. We talked and then we came to the platform and then you addressed two different people on the platform and you actually pardoned to address them, and then hell broke loose. And asubuhi nikiongea hiyo story nilisema hii notion ya, oh, Diana anakuja kwa platform yako kuiharibu. If she truly wanted kuharibu, she wouldn't have pardoned yesterday. Like, niaje Beauty, hebu acha ni address hii kitu, ni iko pinching, it's a burning issue, I need to address it right away. So if people cannot read in between the lines and try to backtrack and see, ever since Diana kwa anakuja hapa, like, how do we relate, etc, what are the kind of talks we had? And I also pointed out that I think 80 or 70% of the times when you come here, mi hukuweka on chokehold. I'm like, D, let's talk about trauma. D, mpaka ushinde ukiniambia pana Beauty, stop self-diagnosing yourself. You know? So what I was trying to speak in general was you being here, hatukuanza kuongea juzi, number one. Number two, you being on the platform, kukuja kuharibu platform, I had to iron that out. And then number three, also the idea of me having to host you, if it is a problem, I explained the reason why I'm hosting you. It's because I've placed value on you. And it is at the place of honor that I cannot cut you short if you're venting out, if something is pinching you. And that is your story. That was your pain, Diana Rose. Hiyo story ulikuja kuongelea na ilianzia hapa kwangu. So I was like, rightfully speaking, she was speaking in the crime scene. Hiyo ni story yako. Hakuna vile sahii utafungua mic uanze kuvent out ni kukate katikati. The place of honor does not allow me to do that because there's something that you carry that money cannot buy, and that is influence. So I am with you here because I honor you, and I'm putting you here because I understand that you're supporting the platform by bringing in quality people, quality health, because the kind of discussions I have with the people that tag along with you in this life are good discussion, good counsel. Ukiangalia jana, 70% of the live tulikuwa tunaongelelea sijui Diana alikuwa anatuambia kuhusu wazungu wakidate wa Afrika, vile wazungu wana pretending nini na nini. Hizo ndo zilikuwa discussion tulikuwa nazo, mafuta ya nywele, spices. They were just normal kind of talks. So let's not water down the whole thing, like hizo all good discussions that we had because yesterday something happened here. Things happen here and people don't get to understand, they don't get to know because people don't Zoom hapa na wa recording hii live yetu. So it's not like that's the first fallout. Watu wamekosana hapa time and again. I think I've had 3 or 4 times watu wamekosaniana hapa. And watu wakikosaniananga hapa, I choose to step back because most of the stories don't involve me at all. Ina happening to two different people that maybe brushed shoulders somewhere hapo, wamekuja kupigania hapa. I also addressed the issue of Dula being blocked and unblocked at the same time. I don't want to peg it on the idea of ati, Beauty ni mtu wetu. I have no idea with hailing that Beauty, but why can't we do it when things are okay? I wasn't okay with them having to hail after things went south, so I also aired that out. Nini ingine? Yeah. Hivyo hizo vitu zingine mtanikumbusha kumbusha juu niliongea for a straight, I think 2 or 2.5 hours. So yes, D, and I appreciate the respect that you give. And actually jana hiyo kushuka kwako hapa juu, najua ilikuwa misinterpreted, and I was trying to make it, trying to square it that nobody dropped you, because nilisikia watu wakisema, dear, Beauty alimwangusha, ona vile amemwangusha. No, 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 no. That was not the case. But I'm still interested in knowing the genesis of the whole story. I'm still interested in knowing why Magazeti really came so hard at my guests, because I felt disrespected, honestly, considering I respect Dula. I've never brushed shoulders with Dula as the host wa Magazeti or as the owner of the platform. But then I also said that I'm going to reach out to him on the side, and then we are going to square this out, because this is an analyzing platform and theirs is also an analyzing platform, regardless of what people say. So I'll take it upon myself to reach out to him and square it out and tell him that, bro, hapa sikufurahi ni hivi na hivi, tunatengeneza alafu tunasonga. That's it.
Why should you beg him? Si aendelee tu na violence yake.
I'm not going to beg. Not begging.
Aendelee tu na kuwa disrespectful. Let me tell you something. That's the thing you don't get. This person disrespected you.
Yeah.
Yeye ndiye alianza kukutusi.
Okay.
Unaona, you don't need to reach out to them. It doesn't make sense. Why are you reaching out to a person mwenye amekutusi?
Like seriously, this person owes you an apology, not the other way round. You don't need to talk to them. They disrespected you. Now that's where the problem is, you know.
Mm-hmm.
When persons disrespect you and then you've made a statement about your platform, then you go back to them to talk to them, it shows something different.
Yeah. Okay.
Yeah.
So you don't think it's a
Hao ndio wali disrespect platform yako, not the other way round.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Yes, this is your space, it's your platform. Au magazeti wenyewe hata wakikuja hapa wapande kwa hii live yako, watu wangapi watafika hapa?
Mm-hmm.
Unaona? So you need to know, you need to set your boundaries we mwenyewe as a person.
Yeah.
Unaona? At the end of the day, hao ndio walikudisrespect, not the other way round.
Yeah.
Sa ile mtu unafanya analysis na unaongea na mtu ana disrespect mpaka guests wako, ni nini anafanya? Si anakukosea heshima
Mm-hmm.
na akakuingiza mpaka hapo.
Yeah.
So unless there's something I don't understand, but I don't think so.
No, not really. Actually, wacha nikwambie, actually, let me tell you why. I just thought it wise, and that's why you're here to like give an opinion if it's, advice and stuff, and be like, oh, Beauty, I don't think that works. That's what I had in mind. I was like, I'll reach out to him to let him know that I didn't like what happened. That's just what I thought to do.
Definitely seeing and watching what is going on. Let me tell you, they are here 24/7. They know you've already expressed yourself.
Mm-hmm. Yeah.
That's it.
Okay, I'll take that.
Yeah.
I'll take that. So, guys,
And some people are making fun of you explaining. Watu wengine wamecheka, wanasema ati sasa umepata mboka, wamekufanya ukapata mboka asubuhi because of explaining yourself. Kwa hivyo at least you have explained, they've heard. Hakuna haja ya kuexplain more.
Thank you. It's okay, guys. That's minute. I will explain as much as I can if I feel comfortable to do so. So if they want to mock it and stuff, ni sawa. But I was to open a live hii asubuhi ilikuwa tunafungua, tunaongea hii story, tunamaliza, tunaingia story zingine. So I just had to recap because Diana came na alikuwa amedoze. We were together up here.
Hapa TikTok, you don't be too soft. Hii TikTok ni space yenye you have to be very careful. You set your boundaries right and then you take care of yourself.
Mm-hmm.
Hiyo tu.
I'll take that. I'll take that.
Yeah, because mtu kama amekuviolate akakukosea heshima, wewe unarudi tena kumwambia nini? Shauri yake.
Mm-hmm. Yeah, that's just it.
Beauty, by the way, nimeona hata sijui hiyo ya kina magazeti, mi I don't know what is, hata sijui what it was about.
Mm-hmm.
Mi hata advice yangu nikikupea asubuhi ama maoni yangu nikitoa asubuhi, mi I was just kutoa generally, but mi nataka kukuambia hivi, just think about beauty, the rest are others.
Yeah. Yeah.
Hao watu wanaenda huko kukucharaza, wacha wakucharaze. Tulisemaje? Any publicity is good publicity. Wacha waongee. Stop explaining them nothing unless you feel comfortable to do that. But the thing is, think of those people telling you unaharibu platform. When did they come here wakurushia handhart? When did they come here wachill na wewe wakuulize hata waandike comment hapa wakuambia ai Beauty, nasikia sasa unacharazwa na Pesh, si unacharazwa na so and so. Who are they?
Hey, mpaka Pesha ananicharaza.
They don't know. Imagine they don't know your
What? Oh my God.
they don't know your platform, but now they start to know you. Wako bitter, let them, wacha waongee, don't explain them, hata usiwajali. That's how you grow. Put beauty on the top. Think about you, them, they are just others. Wacha wapige mdomo. Hata ukiwa mzuri achi, bado watakuongelelea vibaya because that's what goes on here.
Yeah.
Kila mtu anatafuta coins zake. Sasa wakuongele ongeleleeni beauty kabisa huko, na sisi tumeweka #InuaBeauty. Mutakoma.
Oh, by the way, D,
Diana.
Take it positively kwa sababu saizi you are trending.
Ese alileta slogan.
Trend, trend, my friend, trend.
Gosh.
Sasa nani huyu amemute huyu anasema anapenda Diana from Tanzania? Nani anamuiti Jacqueline?
Ameispam kuanzia asubuhi.
Oh, Oye, nafikiri alikuwa anataka Dia amwambie I love you too. Ameandika tangu vile Diana alilala mpaka ameamuka.
Eh, unaona
Okay, nitamjibu.
Anamwambia tu Diana I love you from Tanzania.
kuanzia asubuhi.
Wacha nitamjibu. Wacha nikwambie.
Yeah.
Hebu tafuteni Gatwiri. Gatwiri alikuja kutafuta D.
Yeah.
Alikuja kunitafuta.
Yeah.
Yeye akakuita akakuamsha, hauamki.
Umejua kama huko hawezi ongea point yake. Alisema atarudi.
Oye.
Hata nilimnyamazisha, nilimwambia asiseme kama uko hapa.
Mm.
Ngoja ukuja hapa.
Hebu sharini live na yeye basi. Poxi ni aje? Na by the way, ukae ukijua Beauty uko na views mingi kushinda magazeti.
Niko poa di.
Aya, kwani unajua ukikuwa host ni kama uko jela. Sijui, I don't know what's going on around and I cannot zoom people that are insulting me. I mean, so I'm not even aware. Naona kwa comment section na kwa inbox. Lakini sasa hata Beauty mkinicharaza jameni, na hata sina mkate. Mi mwenyewe hata sina lunch.
Exactly, Beauty. Don't zoom them. Hata usisikize. Hata mtu akikuja hapa kuandika unacharazwa hapa pale.
Hey, true.
Mute. We don't want to know. Those are dogs.
History ya kuzoom pia.
Let them back outside. Wacha wabaki huko kabisa, wanakutangaza bure.
True, true, true.
Ah, of course I can't zoom a place where I'm being insulted.
Don't listen to them.
Ai, aje sasa guys. Sasa mimi nitakuwa najiumiza.
Si vizuri kuzoom kila kitu Beauty.
Yeah?
Si vizuri kuzoom ati mtu anakucharaza.
Eh, hata si nitajiumiza roho bure. Yeah.
Juu hapo kwa kucharazwa kuna kakitu katasemwa na nika uongo. So unajua kucharaza inakuanga uongo. Eh, alafu kataku affect.
Wacheni niwaambie kitu.
Mm.
One thing people have never realized about me, and I'll say this, kitu imenisaidianga one. Number one, I don't zoom where anybody is talking bad about me. Number two, I block anybody mwenye ananitusi kwa TikTok. Blocked. Number three, sisikizangi, I don't pay attention unless tumekuwa na personal relationship na wewe, siwezi pay attention unless nimekuwa na kitu tumefanya na wewe. My God, ati mtu tu kuamka kunitusi na hata sijai kuwa na uhusiano na yeye ama urafiki na yeye ama tujafanya chochote. Mama yo way, Diana Rose, siwezi kujibu, siwezi kukujibu na hata siwezi kukuwatch. Nitaweza kupata maybe a recording mahali.
Yeah.
That is what I usually do. But mimi niseme for example, mtu kama Pesh hata hajawahi kukuwa rafiki yangu, sijawahi kuinteract na yeye on any level ati to share hata ideas, no. So mimi kuamka ati nianze kumaddress, no, that is madness from my side. That will be madness na itakuwa ujinga. I don't pay attention at all, zero attention. Watu kama hao na wachanga wanaongea mpaka wanachoka, unasikia? I can never, siwezi, I can't.
Guy, aki mngejua vile mimi akili yangu imejaa guys. I cannot zoom. Siwezi hata jaribu kuzoom. Please nakuwa insulted. That's the highest level of stupidity. Why would I do that to myself? Like, am I traumatized that much? No, I can't do that to myself. Hatupigeni stori zingine jamani, hata tulikuwa na tumeongea vitu mob na kina Chahazi before Diana amke. Chahazi tulikuwa tunaongelelea nini before Pastor Apostle Mwema? Huyu wa kustage vitu, what were we even talking about? So that we get back to the same mood. Let's not kill the mood.
We were talking about the cartels.
Yeah, you know. Eh, tulikuwa tunaongea kuhusu jokes ya wasiku kutoa joke.
Yeah, we were talking about the cartels and the manipulation ways and tricks.
Yeah. Just a moment. Just a minute, guys.
But manipulation si huyo Pastor Gitau pekee. Mnamwita Gitau ama nani?
Ah, huyu Apostle Mama alikuja mbele, tulikuwa tunaongea tu just generally about everything that's happening. Like,
TikTok cartel si wako tu wengi, si huyo pastor pekee.
No, hata hii story ya King Master na Cindy si pia ni tu fraud, ni fraud tu, ni cartel tu.
Ah, actually D, hii story kwa tunaongelelea ilikuwa related, ilikuwa na Zoom Lady J, nimekumbuka. So Lady J ana net. So we were analyzing that issue. So the topic actually was, is Lady Jacqueline really broke or she has money and she's still pushing the button?
Huyu anakuanga broke. She's broke. If Jacqueline had money, you'd see it, my friend.
Poxy, fungua mic na Chazi, kujeni. At least nimepata mtu mwenye alikuwa absent na anaagree na mimi. Diana, mimi nilisema the same thing.
Mi bado nasema Lady J ako na plan, ako na pesa, but she will not stop milking people. She is addicted to that.
Jacqueline has no dime. Jacqueline has no dime. You have no idea who you're dealing with. Jacqueline is a show off. Jacqueline will want to show you she has money. Mumesahau ile time aliwaibia hapa 8 million vile alikuwa ananunua simu, ananunua mabags, ananunua manguo, ananunua lipstick, anawakujia kila. You guys forget this woman baraka aje. She's struggling literally. That's why unamuona sahii anajaribu kuambia vile ataingilia my endorsement na nini. She has no dime. Nothing. Kama angekuwa na pesa lori yake ingechukuliwa. Ah, turudi tu nyuma.
Me, I don't believe anaweza toka tu London akuja mpaka apeleke mtoto shule na hana plan.
Yeah, that was the analysis in the morning.
Shule gani mtoto alipelekwa?
Si amepeleka mtoto shule, amemregister in school.
Ah, umemwona?
Si alituambia?
Ah, mm. Vile aliwaambia pia eti atatengeneza shule ya autism. Uliona sasa? Bado uliona ya mji mwenye mna deal naye. Mtu mwenye ako na pesa anavaanga hata vile Jacqueline anavaa. Hey. Chezeni bwana.
That was actually the argument. Hiyo ndio ilikuwa by the kitu tulikuwa tuna analyze in the morning. So Poxy na Chazi hao walikuwa nasema Lady J yako nayo. Hata I think Liv pia alisema alikuwa in agreement with that. Mimi nilikuwa peke yangu nikisema mimi I don't think that there's money now. I think that Lady J really really needs that help because Lady J alikuwa amekuja akitafuta 15,000 ya internet. Because anasema hawezi ingia live, hawezi fungua koti kwa sababu internet ni nini? Internet ni mbaya. Yeah, so hiyo ndio imetufanya tukaongea alafu tukaenda kujipata kwa Apostle sasa. So we started talking about now other people now generally. Akona pesa.
Si mimi nilikuwa nasema ako na pesa, lakini because amejua TikTok kuna pesa, anaamua kujie pesa huko.
Hata mimi still nasema hivyo. Lazima tu mtamlisha, lazima mtamlipia ma bills zake zile ndogo ndogo anataka internet nini nini, because she knows akikuja akiportray hana chochote, lazima mtatoa. Lazima.
Hiyo argument nilishindwa, niliinua mikono guys, wakina Pox hata walikuwa wanacheka hapa. Hiyo nayo nilisema haya, wengi wamechukua. Nikabaki peke yangu hapo. That's where we were guys. So sijui kutokea hapo tuende which corner. She even asked for food this morning, blah blah. Me, I'm waiting for the court to come back in session, by the way.
Sasa mtu kama Cindy akikuja waambie ati ana breakfast, ati bwana yake ana pesa ya breakfast na watu wanatoa pesa wanampea ati ya breakfast.
Alisema kocha ataenda huko kwa nani? Kwa DCIO.
You people, yani if ni game tu watu wanawachezea akili hapa.
Bwana, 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 umesema bwana?
Si anasema bwanake, si bwanake ni king.
Poxy, unaongelelea nani?
Cindy.
Oh, nilikuwa nafikiria unaongelelea Lady J, nishangae Lady J kuna Mungu.
No, naongelelea Cindy.
Oh. Ah. Sisi tulikuwa tunasikiza poem yake yenye alikuwa anampatia nani? Kiwasa.
Beauty, Beauty, Beauty. Nasemaje?
Yeah.
Nilimanage kupata mzungu, lakini the problem is hana kitu vizuri, hana kitu vizuri. So nikamwambia hana yani pesa vizuri sana.
Kitu ni gani?
Mjua lazima nijiongee ndio mkipin namba mtanitetea please. Msikubali watu wanitroll kwa sababu ni mambo inafanyika. Hasa huyu mzungu ni tumeongea, lakini nimepata kimfuko hayuko poa sana.
Nikamwambia ajaribu kwenda kwa kanisa yao aone kama kwa kanisa hao watu wanakuja crusade. Anaweza kuja kama crusade Kenya, alafu tuweze kupatana vitu kama hizo. Ameenda crusade, amepata kwa kanisa washatuma already watu wa crusade washakuja. So ndo nilikuwa naendelea kuongea na yeye, nasema sijui kama nyinyi kama team bipolar mtaungana pamoja, mujue vile ndapata ticket ya kufika huko ama itakuwa namna gani. Nauliza tu kwa upole ndio muweze kunijibu, ndio mwenzenu hapa nione, kwa sababu pia mimi niko na husband, lakini husband mwenyewe issue ni kupatana na yeye. Sasa hiyo tu ndio issue niko nayo. Thanks.
Chazi, lakini nini wangambaya nayo? Chazi, are you intoxicated? Are you high on wine? Hmm? Chazi, wewe ni kama umekula kitu. Ni kama umeonja kitu wewe. You're not okay.
Lakini unaona timu kama hii ya beauty, hii si timu mzuri, kwa sababu sasa wewe badala ni support, unaniuliza kama niko intoxicated on something surely. Nimesema wapi vibaya guys? Mimi maana nimesema vibaya.
Mi naona uende ukatafute kuku nyeusi kwanza.
Nimekuja tu kusema
Hiyo mpango itaingiana vizuri ukishapata.
utanipea direction.
Enda tafuta Cindy.
Wapi Magi?
Hey! Sasa hii timu inanituma kwa timu Cindy guy. Sasa hapo siwezi toboa my dear. Cindy katoto kadogo, speak English only. No English here. English we don't know. Eh. So hivyo ndo nataka guys, mfikirie kwa hiyo maneno, mkae chini vile mlikalia Shosho Chira chini, mfikirie vile mtanifikisha kwa huyu mzungu. Thanks.
Na Chazi ulipata mzungu hivi na hii bodi yako.
Mzungu yuko wapi?
We, huyu mzungu ako na kazi.
Mzungu ako Ohio, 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 country of West is you what Ohio.
Mzungu yuko country gani?
Ako Ohio. Hey, beauty.
Ohio ni country ama ni state?
Ndio nasema state of sijui Midwest something Ohio.
Ah, we umepata mzungu kweli, hiyo si uongo. Kama unajua mpaka state of Ohio uko juu.
Ako Ohio.
Uko juu, uko mbele kama kifungo ya shati. Uko mbele.
Eh, karibu
Eh, Magi mambo. Magi ndo mgeni ameingia. Amefunguliwa mlango. Huyu woman kina amekwambia Ohio kuna mzungu sana.
Hey, aseni guys, mko aje? Good morning, ama ni afternoon?
wewe woman king si Todd koma.
Ama ni afternoon?
Woman king.
How is everybody doing?
Kuna mwingine pia ni afternoon.
Zaidi afternoon Magi.
Guy, imagine you guys. Hey, chekesha. Mimi ni siku gani ile ni ebu ngoja kwanza. Ngoja one minute.
Mm. Eh, Chazi labda ni huyo Todd. Hata mi naona ni huyo Todd Chazi. Ushaanikwa. Mtu wako ashawekwa paruanja.
Ah, usiwekelee Todd nawe. Kuna mwingine pia. Mzungu broke ni Todd peke yake surely.
Nimemwonea Todd.
Mnaonea Todd yake.
Pole pole. Lakini Chazi, let me tell you something.
Eh, Todd man.
Yeah. I like your presence. Ukikujanga hapa kwa platform, huwa nafurahia kwa sababu I know when you come up here we laugh. Hata kama conversation iko serious aje. You always find something to say.
Sasa aki woman king anasema ni Todd, gosh.
And
Kuna mwingine mpya. Hujajua.
wametoka wapi Chazi? Tunaongea vitu zingine. Wewe uko intoxicated wewe. Uko intoxicated.
Wacha Magitacha atupee basi hiyo yake yenye ameleta. Wanasema tu just a sense of humor.
Ah, guys, I'm back.
Yeah.
This is just a kind and humble reminder that I'm still manifesting CS5. Mazda CS5. Thank you.
Amen. Aki jamani, si mtu atokee tu amnunulie Magitacha gari kama vile TJ.
Oe Gatwiri alisikia maombi yako, sasa nyamaza, we keep praying. Nimemute.
Mlishare live na Gatwiri. Gatwiri alikuwa anataka sijui kuuliza something here. Si kama nitampata.
Amen.
Ati jana niliona birthday ya Yeko.
Oh. Amen.
Kulikuwa na nini kwa birthday ya Yeko? What happened?
Hakuna, sijasikia anything.
Me, I didn't watch. I don't know what was going on, but I guess she had a birthday.
I'm also officially announcing that niliwachwa and that I am single.
Eh, Magi, after hizo malavidavi zote
Single and searching.
Hata ndio nimeshangaa.
ukawachwa.
Unajua, I hope that's a lesson to you.
Huh?
Hey, na vile ulikuwa unaturingia hapa ukikimbia ati huwezi kuwa na sisi unaenda kwa mzee.
Is this guy that Maggie was posting? Hiyo ni ule msee mwenye Maggie alikuwa anampost.
Ni si nilikuja na si nili apologize. Yaani nyinyi hamjui apology.
Oh.
Uliachwa.
Yaani Maggie surely. Na vile mlikuwa mnakaa in love, kwanza vile ulikuwa unachukua hizo videos nasema we Maggie Thatcher hata sasa ndio maana hata alikuwa patikani TikTok, alikuwa na concentrate na relationship yake. We Maggie. Sasa Maggie, shida ilikuwa nini? Cause mimi naona ni kama wewe ndio the problem. Unajua wewe na wewe ni mkali sana. Wewe ni simba. Ukisema hapana, hakuna mtu anaweza sema ndio.
Niliachwa. The man alisema I am very tough-headed and difficult to be with na niliachwa.
You see now?
Hapo host inafaa uulize where is the lie. Hujui English? Inafaa uulize where is the lie.
Where is the lie?
Good.
So Maggie, would you mind telling us your story? Maybe somebody that is serious will like feel that story, and then they will approach you. Maybe they will understand your pains and what you went through, and they will come to you. So can you tell us the story a little bit? Ama you're still traumatized?
The story between me and this man can only be told anonymously. You know?
Okay. Mm-hmm.
Yeah, it can only be told anonymously. But if I get a pseudo and then niweke voice ya chipmunk, nitakuja kuambia story.
Sawa. Umesikia? Maggie Thatcher ashasema kwa sababu mimi nataka, I really need to know the genesis of the story.
Nikuulize Beauty, mimi nikiokota mtu huku tufanye mboka vile Cindy anafanya na King Master, mtaambia watu?
But that's what she analyzed. Unacheka? She analyzed, jana tulianalyze story ya kina King Master ama okay, comment section niambieni. Wacha nisije kasema Beauty ni muongo, niambieni kama Dana kuanalyze hiyo kitu. Acha tuone comments. Acha nikuulize.
Ndio nasema kama sitamtesa, that is.
Ah, kama utamtesa hiyo ni poa, lakini sasa utapata pesa aje? Like mtakuwa mnaonesha extreme love ama ni aje? Because we want to see something new.
Nikifika huko naweza sema kitu kama nguvu ya kiume ama niseme kama ako na clogged head ya kitu yake, sasa inafaa iende ilainishwe, vitu kama hiyo. Umejua kitu kama hiyo huwezi kuambia onyeshe kwa kamera ama
Oh, yeah.
sio nipate kitu my dear.
Ah, hiyo by the way ni poa. Ah,
So nataka naweza okota nani maybe
mchukue
Berry, Blackberry, ule Blackberry.
Berry Black utaweza nana Berry Black ni mkali. Hawezi mfanyia hivyo.
Berry Black hata tupo hii mchezo.
Berry Black ni
Naweza chukua mtu kama nani?
kanisa.
Mines. Lakini
Magitata naye najua hakuna mtu amemwacha, ni kutupima kichwa na tupima. Yeye pia anatafuta content.
I swear siwapimi. D, I swear I'm not pimaring you guys.
Yeye pia anataka content na nini.
I swear I'm not pimaring you guys. Me and the man tumeachana. I'm not pimaring you guys.
Shauri yenu basi, shauri yenu.
Siwapimi.
Sisi hatukuwa kwa relationship.
Tuliachana.
Sasa unatuambia kwa nini?
Okay.
Mkipatana ulituambia.
Si tukipatana niliwafanyia public announcement hapa.
Shauri yako. We deal na.
This was our relationship.
Kwamba.
It was not my relationship. It was our relationship.
We never shared a bed with you and that man. So you just deal with it.
But some of you guys emotionally invested in this relationship.
Nani aliinvest? Nani aliinvest? Si kazi yetu ilikuwa kwenda kulike period. Una like comment.
But they, you even talk to this man. So ulimwongelesha.
Si tulikuwa tuna like comment, tuna like post, niyo tu. Hata kama nilimuongelesha it's just because you are my friend, that's all. Ikaishia hapo.
Sasa
So we all emotionally invested in this relationship.
Mi siku tangu nimuongelesha uliona nikikupigia nikikuulizia mnaendelea aje? Uliniona?
Kwa sababu ulijua tutaachana, si ndio?
Yai, mimi huwa siingiliangi vitu za watu hivyo za ma boyfriend girlfriend. Hiyo mm-mm. Juu mi najuanga wanaume wanakuanga kwa mtandao ni wanaume wa kukaa madakika kidogo tu.
Diana, si ukuwe mpole kidogo, labda Magi anaumia.
But mimi hata sikumpata kwa mtandao di. I never met this guy online.
But haukumpata mtandao na unamweka kwa mtandao, ulikuwa unaekea nani? Si hatumjui.
So we were supposed to be in a relationship, all of us.
But why do you
Maggie Thatcher. Lakini Diana, si you be polite a little bit because maybe Maggie is hurting.
It was our relationship. You guys, wasn't it our relationship?
Hata mi I didn't
Nilimkataza day one. Mi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumkataza vile alipost. I was the first person to tell her to stop that.
Ehe.
Hakunisikia.
Haya.
Nilimkataza, alafu unampata the next day ameshamweka. Hiyo siku tu nilimwongelesha before niende kulala. Nimepata washajiweka wako kwa club.
Kwa hivyo tulirogwa.
Na mnaambiwangwa kila saa msiweke wazee huku.
Kwa hivyo tulirogwa hapa.
Hebu Magi tuambie vile umeachwa. Kama wewe ndio uliachana.
Hebu tuambie Magi.
So ye aliye tu, aliye tu.
Mimi nimeachwa guys. Mimi nimeachwa.
We, umesikia, hujasikia akisema ameachwa, sio ye aliye tu kabisa.
Hebu tuambie how is it?
Amee mtoke.
Hebu tuambie Magi. Mm.
Wakiendanga huko kwa maklabu
Guys, I swear, kimeniramba. I swear, I'm not joking.
wakikisiana wakikadola tu kukua.
Sisi utamu hatukusikia.
Uliona tukikadoliwa na huyo mtu mkiwa na yeye huko akikushikashika.
So
Ai Magi, aki umetuambia.
tukienda kuguzana kitovu hatukukua, forehead zikikuzana hatukukua.
Aha.
Tulikuwa tunaona tu.
Jahazi atipoe.
Nitafute mwingine. Like me, I'm not going to stay single. Sikai single, natafuta mwingine.
Tutakupea chicha, tutakupea chicha.
My friend, the nini? The market is wide. Tafuta.
Magi,
Magi sasa kuona dalili
Achukue chicha.
Mhm. Uko allowed.
haukuona red flags?
Si alikuwa ananiambia ananipenda, sasa mimi ningejua aje?
mpaka ukangoja mpaka akakuacha. Wewe wacha nikuambie uti.
Si nilikuwa nampenda.
Ukiona dalili unaendanga kwanza, unamuacha kwanza kitambo akuache.
Imagine si eti alingoja.
Ah, ah, na wewe umeharibu hapo sasa. Kuacha si shida, lakini usikubali uachwe. Ukiona dalili tu unamwambia by the way, kuna vile naona miss au ni bambi. Sasa hiyo umejua anakuacha, ndio unamwacha kwanza.
Magi Thatcher, what really happened, mama? Kwa sababu Diana vile alicancel hiyo relationship from the word go na mkapatikana vilabuni. Hey, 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 hey. Maji, maji, tupe chai. What happened?
Mlimroga.
Sasa wewe unakuja kuweka handsome boy wako TikTok Magina, unajua watu wanakuangalia na sampaku eyes labda.
Imagine mwanaume young, very good looking anakuja kutupakulia hapa kwa TikTok, hata nashangaa. Hey,
I swear, sasa mi nitafanya nini?
hakuna kitu, hakuna kitu utafanya.
Ungempost huko kwingine, wachana na TikTok.
Anyway guys, hebu mniache tu ni heal aki.
Hey, hey.
Lakini Magi mambo, lakini Magi unapaswa utuambie kilili happen so that mwenye anakuja next
Unasalimia nani?
Roch.
Ikisha heal nitawaambia what happened.
Rocha ako hapa.
Let me heal.
Eh, amekuwa amejoin ya. So unajua mimi naona akijoin kwa sababu ni host.
Hey.
Hi darling, how are you?
Hey. Roch.
Mhm.
Huyu Roch anakuanga kichwa mzuri kweli.
Absolute Traveler, how are you, Madam People? How are you, darling?
Roch, habari yako? Ati student wangu Kawira alibant.
Eh, student wako alibans D.
Kawira alibant. Alibant wapi?
Aliulizwa kozi amefanya akasema zitwaje guys, amesema political science.
By the way, nimeangalia hiyo interview nimecheka. Hey, alibant kabisa.
Eh.
Fox, hebu
What happened? Alibant vipi?
nitumie nicheze Fox kwa inbox yangu cause najua uko kwa kelele but I know you have that recording.
Thank you Wendy for the gifts. Asante kwa kuni.
Ati alisema yeye ni political science.
Ulifanya political science.
Oh, that's nice for Kawira to even talk about political science, guys. That is good.
Diana, Diana.
Jameni, ah ah. Anyway, acha tuone kile Kawira
Na, alafu akaulizwa ati what career ilikuwa, akasema
Career ndo political science nawe.
career yake ndio political science, sio course.
Eh, alafu anataka kusimamia MCA Mathare, akaulizwa Mathare wapi, akasema pale karibu na hospitali.
Ehe. Oh my God, I like that opportunity.
Alafu akaulizwa manifesto yake, akasema manifesto yake ni ku make sure things in the parliament go well.
But MCA wanakuanga parliament.
I don't really, those are members of the county assembly.
Hey, eh.
But okay, lakini Diana anajitolea aki, she's really really trying to.
Where? You guys, I am telling you, and mark my words, Kawira 2027 will be in a political whatever.
Atakuwa kwa ballot.
Ngojeni muone. You know, you people are not seeing what I'm seeing.
Atakuwa kwa ballot.
Hamuoni kenye ninaona because Kawira is already shaping herself for political nomination. Siwadanganyi.
But ndi ulisema kitambo Kanyari is grooming her for politics.
For politics.
Yes.
Yeah. Na tuliongelea hata hapa.
Kanyari is grooming Kawira for politics and you know Kawira right now, hata nimeona recording ingine though, sijui kama ilikuwa aje, ilikuwa eti anaongea sijui kwa simu na nani Obi na anaongea kwa simu na nani anaitwaje Sala? Ni Salasi ama?
Salasi ule MP.
Do you know people are taking that as a joke, but I can assure you Kawira is going to meet that guy.
Yes, Salasi.
Unajua?
Yes.
Atakutana na huyo huyo atamuexpose kwa wengine and very soon, kwa sababu ninajuanga vile Gema wana behave. Wale wanawake wa Gema wenye wako in the political class, they would rather embrace Kawira than Githaiga. Nimewaambia. I have told you, you will see it happening. The political class would rather embrace Kawira than Githaiga.
She's really, really.
Na watamgroom na watamtrain proper. Ngoja mtaona. Hapa hapa hivi kwa TikTok. When it comes to the people who would align with anybody in politically, they would rather pay attention to Kawira.
To say the truth, she's really really trying.
Nimewaambia.
Unajua she's moving very fast.
I have told you, watch this girl pole pole, mtaona, mtashangaa, mtashangaa, hamtaamini. Hizo vitu tu ndogo ndogo anafanya, mara anaenda interview, kesho kesho mtamuona kwa TV stations. Very soon mtamuona kwa TV stations.
Yeah. She's really trying to fit into that box. Yeah. Yeah.
Hakuna TV station serious inaweza host mtu kama Githaiga. Ati kwa TV hivi, ati akuje kwa TV, hakuna station yenye iko serious inaweza kumhost. But they would rather pick Kawira aende huko akuwe hosted, mtaona.
Brand ambassador and single. That's how you describe yourself.
Yeah.
So your career is TikToking.
No.
Mm. What's your career? Okay, do you have a career?
Yeah.
Is
Political science.
your career is political science.
Hey.
Haya, umecheka. Hapo Kawira wako alibant kidogo. Tuendelee.
Your career is political science.
Yeah.
There's no such career. There's no such career. Wewe unasema there's no such career. Ni wewe unaifanya. Si watu wafanye career zao. Wacha watu wafanye career zao. Kawira, your career is political science. And this political science you're doing it where? Sawa, tatu zingine hapo kwa chupa uache tu hapo. Thank you.
Mm-hmm.
This political science you're doing it where?
Planning to buy a seat 2027.
Eh?
Yeah.
You do what?
Vying a seat in 2027.
You're vying a seat in 2027.
Yeah. Yeah.
Which seat?
MCA.
So hiyo smart girl alirecord, alipost mpaka hapo. So there's another second part. Unaona vile Kawira anang'ang'ana na kizungu yake and she still remained confident. Hata vile watu walikuwa wanacheka hapo, amesmile smile kidogo na akaendelea. Haya.
Why are you vying for a seat, MCA seat?
If I get the seat, I think I will change a lot of things in the parliament.
Oh.
Mm.
Nimemute ndo nicheke guys.
I think I will change a lot of things in the parliament. Mm.
Kawira.
Hey. Shh. Shut it. Guys, shh. Host ni wangapi kwa hii kipindi? Very good. Wacheni ni host. Mkishiba mna vibaya sana nyinyi. Nyinyi ndio mnachangia. So,
Anaweza trend na hii kitu na anaweza ingia.
she wants, you know what she wants.
Yeah.
So Kawira, her career is political science. Where does she practice this career? In 2027. When she's umesema running ama running?
Running a seat.
Running, she's running a seat. Where is she running a seat? She's running a seat in Mathare, where karibu na hospitali. And why is she running? Because if she wins, umesema you will change a lot of things in. Hey, okay. Aya, what is your manifesto? As we listen, we don't judge, guys. We listen, we faint, we wake up, we drink water, we continue. Uh-huh.
My manifesto to get jobs for Gen Z, to build children's home.
Okay.
Yeah. And maybe provide school fees free. Yeah, we can.
So you are running MCA seat.
That's the second part. And Kawira still remained steady. Hakutaka kutoka kwa hiyo kiti, hakuwa anaficha ati macho sana. Of course atacheka cheka kidogo, but she still remained to be calm. Haya, tunaendelea.
My type of man, Salasya.
Wait, what? Wewe Kawira, kwani ulienda huko kufanya comedy? Eh, tusikie tena.
My type of man, Salasya.
Jesus.
Eh, Salasya.
I said type of man, I didn't say which man. Which man do you want? Unasema Salasya. Type of, okay. Salasya. You want Salasya?
Yes, for now, yes.
For now. Umemnoki.
Toka kitambo.
Umenoki Salasya kutoka kitambo.
Yeah.
Ehe, tell me about it. Ehe. No, hii nataka chai. Hii ni tea. Ehe.
He's a vibe,
Na walai huyu Salasya vile anakuanga msocial hivi nini kwa media, atatafuta Kawira. Ngoja muone.
he's a nice man. Yeah.
Tunakusikiza sasa hizo line mbili tu. Is a nice man.
Mhm.
Yeah, and I think if he marries me, naweza mzalia watoi wawili, watatu.
Oh.
You're 22.
Mm.
Nataka kusettle down na Salasya.
Yes.
Salasya unajua alisema anataka mabibi more than one, eh? Nataka bibi kama tatu.
It's okay. It's okay.
E.
Uh-huh.
Okay. Inabidi.
Aki nini kwa TikTok.
Wewe ni chizi walai.
Bro, ni aje? Nimekuamsha maze, pole. Si tuko live eh? Hello? Yeah. Nasema tuko live.
Nasikia njaa.
Kuna mrembo nina interview hapa anaitwa Kawira. Anasema amekunoki mbaya. Nasema wewe anataka kukuzalia watoto watatu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.